Kama Museveni, like Mugabe before he died alikuwa so old. There's this president wa Nigeria pia, sijui ni nani, like ni mzee.
Very old. Nasikia hizo Is older than
Obasanjo.
Wanaume, ni
Mzee, like
No, I feel
men, mbona mnakatalia kwa hiyo kiti? Tokeni, watoke.
Hapana.
wanaona wakitoka they won't have that power anymore juu tunakusikiza juu wewe ni president.
hadi
So
Hebu niambieni president a female ashaikatalia kwa kiti hivyo.
si huyu next wa Tanzania si ameweka opposition kwa jela.
Eh, huyu wa TZ. Hapa tu kando, hapa tu kando.
Kia hata hajamaliza 10 years bado.
Hapa tu kando eh.
Mtu kama Museveni amemaliza 30 years.
30 plus.
30 plus actually.
Mbona amalize 10 years? Ashamaliza zake tano ende home.
Hata hajamaliza bado.
Kwanza Uganda kuna msee alikuwa anavaa MP, I think ni MP, alafu nikamzai kazee.
Bana.
Yaani hadi akisimama kudance anashikiliwa.
Amezeeka ndio akarealize naweza lead by the way. Ama nijaribu.
Kuna venye wase wanasema ngati sijui with age comes wisdom. Yes, but pia wasee wajinga uzeeka. Si ati to take it ati even foolish people grow old.
Yeah, very true.
We shouldn't take the aspect of age
Wewe kutana na mzee Foolish?
For wisdom nini nini.
for leadership ama for wisdom.
Wewe kutana na mzee Foolish?
Nimewahi.
Wengi wengi, I can name them, lakini for the sake of integrity of the brand, unaona, me I believe, unaona, hadi kama unasema that we don't elect people because already ishakuwa decided, I feel like tukiweza nini tokea wengi kabisa kufanya elections, itakuwa ngumu kabisa iibwe ama maybe
Kuturudisha the same person. Yeah.
Too big to rig.
waiset, yeah, itakuwa so big because like let's say maybe here in Tharaka Nithi, kwanza huko inakuanga center.
We are too big to rig. Hii ndio ilikuwa chaos point ya 207.
Huku unasikianga wanasema ati tunangoja kura za Tharaka. Unasikia zimetoka millions. Registered voters hata hawajawafika sijui ngapi.
Eh, imekuanga tu mbaya juu sasa kama hiyo 207 kuna interview fulani huyu madam alikuwa na interview
Like
Seven.
anasema nani alisweariwa in, mlikuwa wapi 207 ama tuendelee tu? Nani alisweariwa in, Kibaki alikuwa sweared in usiku cause kungekuwa na vacuum of power. Like hiyo election ilikuwa ina announcewa 31st of December na yeye kama current president alikuwa anamaliza time yake hiyo 31st. Kwa hivyo ingefika first bila president ungekuwa na vacuum of power. Sasa ndio maana walimswear in usiku.
Hiyo si.
na nyi wote mnajua si alikuwa amewin.
Yeah.
Ulikuwa mdogo, ulijua
Mi najua. I did history, nilifuatilia.
Saizi hiyo biashara haiwezi fanya kazi.
Eh?
Saizi ukishindwa wewe unaishia home, unaona?
Lakini unajua Kenya bado tuko mbali.
Lakini still
We are still a third world country. Our form of elections si electric, like si electronic.
Exactly, we are.
We are still doing the paper thing. Lazima ipigwe picha, sijui iandikwe na kalamu. So like there are a lot of loopholes. Alafu saa hii currently place yenye inakuanga tallying center ile main Bomas, kuna project ya gava wanajenga sijui ni hoteli huko ama kuna something gava inadu. How sure are you hawaeki ma cable zao, hawafanyi our preempt elections
wakijenga.
Mi najua kura zishavotiwa Kenya.
not really,
Ask
Ah, we hapana. Ni
not really.
me how.
next year, tulia.
This time round, like sidhani watastand your chance.
next year but one.
Allegedly.
Unajua, yeah, allegedly.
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 Unajua, saizi a lot of people hadi wenye walizaliwa to 7 to 6 already wako legal age ya kuchukua kura, nini nini.
Everything allegedly.
Oh, I'm talking about you guys.
We.
Unajiona jamaa anajionanga mzee bana.
Inaweza kuwa vita sasa hivi.
Unaona, like alafu pia nini, Gen Z na some, okay, ni Gen Z zote, yeah. Gen Z na millennials na ours wengine, all of us tuko woke, ama si all of us, most of us tuko woke na tuko bitter, tuko zile za no, we want a change, unaona?
Most of us na learned.
So inaweza kuwa so hard kurig because like say tuseme hivi basi, kuna elections imefanyika, maybe one polling station tuko na 500 people wenye tumevote, si ndio? Na 500 people, maybe around 400 of us tumevote against that one guy that we know, unaona? Alafu tuko hapo hivyo hadi jioni tumehesabu kura, tume make sure that imehesabiwa one by one. So like if all of us tutafanya hivyo, the whole of Kenya, to make sure that tumetake accountability, there is no way watasubmit data yenye iko different than yenye nini yenye iko huku kwa ground.
Yeah, that's a good idea. That's a good idea.
So like tukitokea in mass, like a lot of people to take votes na tupige kura, hawezi tuweza.
Lakini unajua pia election is a process. Yes, tunaweza confirm hapo hivyo kwa polling center, but tunahitaji kuwa polling station, tunahitaji kuwa na msee ama wasee maGen Z bado wenye watakuwa huko, like the main tallying center ka ni Bomas, bado kukuwe na wengine hapo wana confirm whatever was gotten there is what has come, cause hiyo journey ya kutransfer hizo digits,
Yeah.
A lot happens. A lot happens.
a lot happens. Na unajua kwanza politics are like results, Ukiongezea tu a number before ama after, ume interfere na the whole thing.
Ma plus na ma minus.
Ilikuwa 30 votes, umeongezea 3, hiyo ni 330. Ilikuwa 30, umeongezea 0 mwisho, hiyo ni 3. So kwa hivyo itahitaji a lot of monitoring from the whole process, like from now, like wase wachukue votes, voting day, after the voting, like we have to be involved all through.
Nilikuwa nasikia morio fulani akisema yeye ni milionea. Saizi ako na maziro tu. Ambakisha
Ambakisha wewe na mako na
But the I'm to one ako na maziro zake sita.
ako na maziro zake sita eh.
Oh.
Ambakisha moja.
Basi mimi ni trillionaire.
Yeah, wewe ni three, uko na zero mingi.
Zero ni mingi.
Eh.
Infinity.
Hadi tukiangalia results zake za CAT ni 0-0.
Eh, hata zakat.
Wa.
Yeah.
Kuna jamaa alipigwa zero yake kati.
Na kupata zero CAT ni normal.
Alafu crook fulani akaongeza
Especially campus.
kwa hiyo zero imeandikwa hivi 00, akaongeza hivi ikakuwa
Kaa uso.
miwani.
There's a time wenye lecturer fulani alitupatianga the first person kwa hiyo CAT out of 30 alikuwa na 4 out of 30.
First person.
First person, yeah, alikuwa na 4.
What about the last negative something?
Hata unauliza mbona? Mbona unauliza?
Alidaiwa kwa final exam.
Yeah, nini, but alipeanaga makeup CAT. Yeah, aliona yeah, hii hapana, hii pia ni mbaya.
Yaani
Lakini mi usikii ningekuwa Lex ingekuwa tana ikia watu hizo F sijui. Mbona uweke mtu F?
Hey, na we do your work.
Juu wewe ndio utasumbua.
Like we simama hapo funza, ukimaliza wape exam, acha wape tu waende.
hakuna mi nitakuwa lek.
Eh. Eti aje?
Na si wewe ndio unasumbuana
Utapea mtu F?
Kwanza hakuna PDF.
tena kumark cut, makeup cut, kusupervise
Ni notes.
Siku azinawaandikia
nini.
Eh.
nawasomea.
Usikii wewe ndio unachoka?
Na nasoma laini tu hivi na sirudi. Nikirudi next
Nika.
Karma is a
Watu wako
ile kate
very bad bitch.
wataanguka.
ile, I don't care, man.
Sasa unataka kuwapea F?
Wewe ndio utashinda.
But unajua education ina,
Sasa uzuri wa kupea mtu F ni ama kufailisha mtu?
Karma is a bitch.
Ji, we soma.
A very bad bitch.
Unasikia karma is a bitch.
unajua like
A very bad bitch.
unajua education ya saizi, I feel like it's better kiasi as compared to kitambo in terms of the lecturers ama the teachers. No, in terms of like the teachers giving us knowledge, they're trying to give us most of the knowledge kiasi. Kitambo nini, nisha interact na certain lady nikiwanga high school. I was like doing some assignment kwa certain restaurant. Oh, okay, that's nice. Sasa alafu, yeah, nikiwa high school, yeah, nilikuwa nasoma wa sasa, and then alikuwa akiniambia that she studied in Asumbi Girls, some school huko Nyanza.
Your high school.
Alafu akisema during her time they didn't used to have calculators kufanya hesabu, unaona? Yeah. Ulikuwa unafanya math ya high school kwanza bila.
Ah, hiyo ni uongo.
It's true, it's true.
Of course calculators zilikuja juzi.
By the way, like uliza wasanii walisoma huko kitambo kitambo. Alafu ya kitambo like lecturers walikuwa wanakuja wanaambia endeni kwa library kuna a certain book mtafute msome nini nini, this part, this part, unaona. At least siku hizi unaona like anakuja anapeana course outline, anawafundisha, maybe hadi anawapatia PDF, anawapatia printouts ama anawasomea ama anawaandikia. Kitambo ilikuwa like anawaambia endeni mtafute hii hii ni hadi maybe hadi unaweza pata kuna only one book yenye inafaa iwaserve maybe nyi wote hizo units ama hizo courses zote zenye mnafanya juu mnashare common unit, mnashare one book. Yeah, alafu hiyo book kuna msee mwenye sijui ako nayo, sijui tena alisaidiana sijui nani in another campus, inafaa mgoje ikuje. It was like a lot of struggle as compared to sisi saizi tunapewa pewa vitu mingi mingi nini nini. Kitambo ndio maana kitambo mtu akimalizanga hadi like akiwa hivi campus already ako employed tu, ako tu na kazi anafanya akisomanga.
Plus
Alafu anatoka akiwa na bibi na bwana hapo hivyo nini nini.
Speaking of karma.
happy ending.
Yeah. Like kama ni dem.
Susikie.
Yeah.
Speaking of karma, unaamini hiyo kitu ina exist?
Pia kama ni mwanaume.
Karma ina exist?
Karma is real.
Yeah.
Ah.
Karma ina exist for real.
It's a bitch.
Hiyo kitu hai exist.
A bad bitch.
Hiyo kitu hai exist.
Ina exist.
Ina exist.
Nyinyi mnajiwekea tu ma story mingi.
Ina exist.
Aende kwenye
Niambie scenario moja yenye ishaikuhappenia ama ishaihapenia mtu.
Scenario. Ah, mimi bado haijanihappenia, lakini najua iko.
I don't claim karma.
Sasa ati sijai sikukusaidia. So you expect something bad will happen to me.
Si ati I expect.
Of course kitu bad, kitu mbaya huwapenia kila mtu.
Ah. Ni muishi. Ni muishie bana. Acha nikwambie kitu. Bro, hii maisha hakuna mtu ako na script ya hii maisha. Kila mtu anaishi hii maisha for the first time.
True. That's true.
Hatukatai, hatukatai.
There's nothing like karma. Karma does not exist. It's an imagination in your mind.
Don't.
So I don't believe in that bullshit, by the way.
Karma ina exist na iko na it's been there, it will be there.
Mimi nataka unipe scenario moja yenye imekuhappenia wewe personally.
Unaona?
Ishaikuhappenia?
I don't believe in karma.
Ishai, haijai, shai.
You don't believe in karma?
Ishai.
Ishai.
Aha.
Ah, wewe tuambie.
I won't give you the scenario, but
Sasa hiyo ni nini?
Your friend.
unaona, okay, nini vile nini umsa alikuwa anasema that yeye ana believe that we live our hell and heaven here, si ndio?
Here.
Unaona, so iko zile za nini vile stuff unasemanga, oh, sijui ukifanya makosa utakuwa punished, sijui ukisha dedi, ama ukifanya kitu mzuri utakuwa rewarded, sijui ukisha dedi ni nini. So hizo vitu, like nikiweza support his idea, whatever you do, like una getting the punishment and the reward, bado una still alive. Yeah, like angojangi uende huko ama sijui ukufe kwanza, no, unakwanga ushapata your reward na your punishment while still alive. Yep.
Ati malipo ni hapa hapa.
Yeah, malipo.
Hapa hapa duniani.
In another world wapi? Ni hapa.
Kwanza ukiangalia karma, karma ni nini?
Si ni something, sijui what comes around goes around. Si ni kitu, si ni bullshit kama hiyo?
Ukiangalia in Buddhism na Hinduism, karma ni the sum of a person's actions in this or previous states of existence viewed as deciding their fate in the future existence. Like it's what you've been doing, a combination of your acts that will determine what will happen to you in future.
Si lazima ikuwe negative.
Si lazima ikuwe negative.
Venye huwa unachukulia ni negative.
So karma iko na the positive side.
Yeah, the positive kuna reward.
Yeah.
Umejituma sana ikajipa.
Reward.
Sasa una believe positive karma sasa?
Ah, si believe.
Ai.
Hakuna kitu hata positive ime happen kwa life yako kibichi.
Bado tukuconvince?
Wacha nikwambie,
Kuna kitu positive.
any good deed yenye msee unaweza fanya ni weakness.
Weakness.
Wewe sasa.
Aje.
Home sasa.
So umekuwa ukiishi aje?
Like saizi ushaifanyiwa kitu poa na mtu. That motherfucker was very weak.
I
Universe does not care, by the way, if you are good or you are bad.
shut up. No, it's not about caring.
It cares.
Universe does not care.
Yeah, it cares.
It's not about caring.
So I don't believe in anything good and anything negative. Yes, wanga zina exist, good things na bad things. But it doesn't mean that mtu akikufanyia good thing atakuwa rewarded. Na it doesn't mean that mtu akikufanyia bad thing atakuwa punished.
I've done good things nikakuwa rewarded. I've done bad things nikakuwa punished.
What the fuck? Ulikuwa rewarded aje?
Unaona, okay.
Nilirecord video Hidden Treasure moja tu fiti. Sasa tuko hapa tunafanya podcast Hidden Treasure.
Aya,
Bro, the guy was
Aya, toeni ushuhuda sasa, ushuhuda. Hii ni ushuhuda ya kwanza. Yes, uko na ushuhuda.
of course ukifanya kazi vizuri unapewa, unaongezwa the cheo.
Mshahara, promotion, nini nini.
Yeah.
It's in the small small things.
Yeah, unaona?
Si ati vitu
Eh.
Si lazima ati ikuwe kitu
major.
It's not about the universe cares.
kubwa.
Eh.
Huyu ati ukifanya kazi vizuri unaongezwa cheo.
Unapewa.
Eh, si ndio, it's true.
Hiyo si good deed amekufanyia.
Amekufanya umeongezwa salary.
Ana secure your skill. Unaona? Ndio usilive. Unaona?
Ina make sense, yes, lakini pia
Anakuongezea salary.
Ana secure, akikuongezea salary si ni a form of bribe, anakusecure ndio usiende.
But mimi na enjoy more money.
Yeah.
Hebu nikuulize,
ana make sense na hiyo point yake though.
Ah.
Yeah, lakini it's a win-win.
ukifanyie kazi poa, alafu upate another offer ya job, so utaenda?
Kama iko na more salary.
Eh.
Kama iko na less salary siendi. It's all about the money.
Kama iko na more salary, si ndio?
Sasa si amekuongezea hiyo salary sana amekusecure.
Si ndio?
But ni mimi napata hiyo pesa mingi.
Let me
Lakini it's a win-win. Okay, hiyo point yake ina make sense though. But hiyo nini, hiyo stuff ya karma,
point yangu yote ina make sense ya tu ya.
Pekee.
unaona, I
Ni hiyo tu.
believe, unaona, you can cheat many things, lakini you can never cheat nature.
Ni hiyo tu.
Like nature vile iko, hawezi idanganya. You can try to manipulate it nini, lakini at the end of the day, whatever nature ina stand for, ina stand for. Hawezi idanganya. So like kama kuna karma ina kureward for whatever thing yenye umefanya, good or bad, bado you still get it. Unaona? Yeah, hawezi hepa.
Mimi naaminingi ukiwa mtu mgood sana ni weakness.
Hawezi hepa.
Eh.
Yeah, it's a weak
Ndio watu watakuwa wanakutumia kama stepping stone ya kureach.
being too good, being too good ni
Unajua unaweza kuwa mzuri na hakuna mtu anaweza kutumia hivyo. It is very possible.
Hebu nikuulize, unaweza kuwaje mzuri na usijue wewe ni mzuri? Unakuwa mzuri ndio watu wanakuambia wewe, by the way unakuanga mzuri. By the way ukiambiwa hii kwanza ni to this Unisikia? Ukishaambiwa, ukiambiwa by the way you are a good person na demu yoyote, ujue ni fala. Ukiambiwa tu you are a good person, hata kuambia you are a good person, by the way, wewe ni fala.
Well, good guys finish last.
Hapana, sijui haufai kuiangalia hivyo.
Mtu hawezi kuambia you are a good person na again anything from you.
Lakini sijaisikia mtu anasema ati we ni mzuri.
Mbona?
Ha? Hako manzi.
Ati we ni mzuri aje? Okay, we ni mzuri in what terms? Ama we ni mzuri aje?
Atatumia. Atakuwa specific, you're kind, nini.
Acha niwapee story. I have a friend of mine. Huyo boys ako na a lot of friends. Siku moja best yake akaniambia, "Hey, by the way, best yako anakuanga mpoa sana."
Sio si wewe.
Mimi nikakuja kurealize baadaye hao wasee wanakuja kukula kwake, wanakaa kwake, wanatumia maji yake, wanashower, wanatumia sabuni. Hiyo si ni weakness?
Kama ako okay with it, it's okay.
Kama haangalii, haioni kama hawa wasee wana take advantage of him, haina shida.
Yeah.
No,
Shida?
Lakini the moment ataiona kama
that's why nakwambia it's a weakness.
Thank you, thank you.
Msee hawezi sema no.
kuna kitu inaitwa boundaries. Like ukiona wamevuka line, una create hiyo boundaries, like unawambia hapa z
Na they are your friends, yeah, utawaambia of course.
Utakuwa a bad person immediately. That's what I'm trying to tell you.
You won't be a bad person.
to someone, to one of them, maybe unaweza kuwa
Mtu mwenye anaelewa ni
To all of them.
kuna venye kuna aspect ya whatever you're saying, when people like wakiacha kugain what they're gaining from you, watatoroka, like they won't be there.
ai, kwani madeni akina nani?
Exactly.
Kuna hiyo aspect, lakini kuna ingine like
Wakiwa hapo, entitlement yao itakuwa ni nini? You are a good person. Huh?
You're a good,
That's why I'm telling you guys, being good is a weakness.
but you can't generalize it like that.
I'm generalizing it.
It's not being good is not a weakness. Actually, being good is strength. Unaona, like being good haimaanishi vile tu like watu wanakutumia vibaya, hapana. Like inamaanisha being good, you can be like a very generous person, a kind person, uko thoughtful, unaona, you say sorry, you say please. Unaona, alafu pia you maintain your standards.
Sasa pia hiyo ni weak.
Mtu asi take that advantage of you, unaona. Maybe if I'm working somewhere, nione msee maybe ameanguka hapo hivyo kwa barabara.
Being sorry is being good. Being sorry is being good. Saying sorry is being good.
Eh, si ndio? You should sorry, you should say please.
Hapa, hiyo ni kuondokea noma.
No, hapana. Like it's being
No, huwa naichukulia aje?
like mtu akikusaidia unamwambia thank you ama wazi, okay, depending on how you say it, lakini chonjo, wazi, fi, unaona?
Wacha nikwambie ni kwa scenario kwa sababu
Yes, bado sijamaliza. Unaona, maybe I'm working somewhere and then I see msee ako kando ya barabara, maybe ameanguka or something na hakuna msee wa kumsaidia. As a good person, naweza ask for help, unaona? Msee maybe ameniambia, "By the way, mami, nisaidie maybe so." Alafu maybe in my M-Pesa balance niko na hiyo so. Na maybe sikuwa na plan hadi kuitumia, like I have enough. Nikamtumia. That's being a good person.
toa ufala hapa.
That's not a weakness.
Unaona? Eh, si ndio?
Mtu ananga kitu ya kufanyia pesa.
Like you have enough to give, unaona?
Wa, tukusaidia.
Yeah. So like being a good person is not a weakness.
Kuna watu hawana kitu ya kufanyia pesa. Kuna kitu,
Actually, the world needs good people.
Anyway, hiyo topic ni very large.
The world needs good people.
So kuna kitu fulani
lakini pia kabla utoke hapo, kuna vitu zinaitwa laws of nature. Huwezi go against them.
Exactly.
Na sasa aspect ya
You can't be a man. Unasikia?
Nani alikuambia?
You can't be a man.
Nani alikuambia? Who said?
Brighter, check it, brighter days are not coming.
They are.
This we are living, so sikia, we are living in a brighter day.
They are
No, right now.
No, we are living in a bright day and we are hoping for
It doesn't mean that tomorrow will be better.
a brighter one.
brighter days. Amo,
today is bright, but we want brighter.
Today is brighter. Today is brighter.
We want the brightest.
okay,
No, it's not right.
Today, hata ni the brightest.
ushafika hiyo brighter.
By the way,
Unajua it's so ironical.
Ama maybe asha make it, ashafika where he was.
unajua bana, life is so, God forbid.
Yeah?
Life is very unpredictable. Unaona?
Yeah, that it is.
Life is very unpredictable. Kuna mtu alikuwa sawa jana, leo akaamka na stroke. Unajua jana ilikuwa brighter day yake. Hiyo ndio nataka kuambia. Hiyo ndio nataka kuelezea.
Ukimedi hivyo nayo inakuwa brighter day yake ni jana.
Like guys, be open minded, but God forbid, ni just a scenario, just an example. So kuna msee aliamka na stroke leo. Jana ilikuwa brighter day yake. Kuna msee aliamka na heart attack leo. Jana ilikuwa brighter day yake.
So what I'm trying to tell you guys, live in the moment.
Lakini huyo wa stroke jana ilikuwa brighter day, leo iko dark, lakini sasa kesho anaiangalia ikiwa aje.
Roger. Ni
Ako hapo hosi anaangalia kesho itakuwa brighter, itarudi kuwa better, like
Right, ana hope, eh.
But comparing those 2 days, yesterday was brighter.
atapona.
The point ni bado kuna brighter itakuja.
Like, don't dwell on what has already happened, focus on what is to come.
Ama pia maybe akiwa na hiyo stroke nini nini alikuwa in pain. Sasa venye amededi amepata rest, so it's brighter than
Hiyo ni brighter day.
Anyway, ni vile nilikuwa nawaambia hiyo topic ni very wide. Mi napendanga msanii akishakuwa established. Lakini akishakuwa upcoming inakuanga noma. Kuna wengine nilikuwa naona alikuwa na perform akarusha kofia. Wasa akamrudishia.
akarudishiwa wao. Cheki oye.
Jeki, shika vitu zako.
Hiyo nayo.
Lakini kuna wengine wamefika level yenye akikurushia hadi tisho ama kofia unaichukua.
Bana unaenda kuframe, unaenda kuframe.
Burna Boy sijui alirushanga jacket yake ama ilikuwanga nini? Time alikuwanga Kenya.
Si ndio?
Of all the people mwenye nina admire Charisma, Charisma aliendanga show, yeye akarushiwa.
Oh,
Manini masindiria.
Manini?
mbona wiki hivyo?
Man, atima.
Yeah. Alikuwa anaperform ile song yake ya wivu, ile part ya Maria nivulie sidiria.
Nasikia jamaa kuna collection kama ya 90.
Hey, what yeah, akarushiwa almost sijui ilikuwa kama around hivi 15 kwa stage.
Literally akavuliwa. Say no more.
Akamwambia,
Yeah, say no.
So
Si amesema avuliwe sasa.
when I grow up,
mi napenda ikifika hapo, unaona?
Anatiliwa, anapewa chenye ameitisha.
Kipenzele nimetoka.
Unaona hapo universe ili act to his favor. Alisema nadai, shika.
Na akapewa. Say no more.
Immediately, shida inakuanga zingine zu take time, lakini sijui with age comes
Jiekee.
But
wisdom, yes. But pia wasee wajinga uzeeka, si ati to take elections.
Ayayaya.
Ah, yeah.
Mi najua kura zishavotiwa Kenya.
Even
Not really.
Ask
Ah, we. Ni
Not really.
me how.
next year, tulia.
This time round, like, nani watastand your chance?
Next year but one.
Allegedly, allegedly,
Unajua, yeah, allegedly.
Allegedly.
Unajua wana hapo hivyo nini nini, Polado
everything allegedly. Na speaking of karma,
The ending.
like kama ni dem.
susikie, speaking of karma, unaamini hiyo kitu ina exist?
Yeah, hadi saizi anaweza kuwa na bwana pia kama ni mwanaume.
Karma ina exist?
Karma is real.
Yeah,
Hiyo kitu hai exist.
Ina exist.
ina exist.
Nyinyi mnajiwekea tu ma story mingi.
Ina exist.
Aende kwenye.